TV.
Hivi Lizi, hivi kwa mfano unaweza kupita kituo cha polisi pale afu mvua inapiga afu maradi kama yote, unaweza kwenda kituo cha polisi kwamba hifadhi mwanangu kwa ajili ya mvua.
Yaani kujificha mvua tu? Ah, we mimi naingia.
Mvua tu yani mwanangu. Ah, na nikasema ninapokujua wewe uingie kituo cha polisi mwanangu kwamba hifadhi.
Sisi tunashusha mpaka bendera.
Ah, bendera ushushe wewe. Mademo nenye tunaogopa afu ushushe bendera pale wewe.
Ehe, sasa sikiliza, yule demi lazima nimumuoe.
Eh. Demu gani?
Yule yule nilokuambia.
Ah, wewe huwezi. Mimi nakujua wewe. Swaga zako zenyewe hamna kitu. Yaani swaga tu hauwezi afu mchukue demu mwanangu. Unamchukuaje? Kwa swaga zipi?
Tatizo lako sasa niamini, sikiliza.
Eh.
Mimi nikifika pale cha kwanza nachokumwelekeza lazima atanionea huruma.
Eh.
Mimi nitamwelekeza bwana, sikiliza baby.
Eh.
Sawa.
Eh.
Mariamu, anaitwa Mariamu.
Eh.
Mimi Mariamu nakupenda sana. Lakini nini kinachonisi cost ni kwamba wazazi wangu wote wamefariki yani, lakini mimi naishi na baba.
Mm. Ah.
Umeona? Yaani nikishampelekeza kwenye kituo.
Yaani hapo ni wewe ushamkosa. Yaani wazazi wako wamekufa, alafu bado unaishi na baba. Wewe baba yu.
Ah, Rozi.
Niambie.
Poa kwema?
Kwema.
Afu Rozi si unafanya kazi bakery? Kiwanda cha mikate.
Eh.
Sasa mbona mikono mitupu mama, hata mkate hujakuja nao?
Wewe babako anafanya kazi ya airport, alishakuja na ndege hapa?
Hi?
Wewe mwenyewe unafanya kazi huko mochwari, ushakuja na maiti hapa?
Mwanangu kuja na maiti.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.